Ndugu Waislamu, tunaposherehekea Eid al-ADHA ni vyema pia tukakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema kwamba mwenye kufanya maasi siku ya Eid ni sawa na kumwasi Allah subhana wa ta'ala siku ya Kiyama. Hivyo basi tunapofurahia na kusherehekea Eid al-ADHA, ni wasihi kila mmoja kutenda mema, kudumisha amani, kudumisha upendo, umoja, mshikamano miongoni mwetu, kuhurumiana sambamba na kujiepusha na vitendo vinavyokiuka maadili, mila na desturi tulizonazo, lakini na vitendo ambavyo pia vinaashiria vurugu, uonevu na uvunjifu wa amani. Taifa letu limejipambanua kwa utulivu, amani na mshikamano miongoni mwetu. Na mimi huwa nasema kila siku, huwa nawaambia Watanzania wenzangu kwa kuwakumbusha kwamba tunapaswa kulifanya taifa hili kuwa ni taifa lenye amani endelevu. Leo hii tunashuhudia kwamba Tanzania ndio inakuwa kimbilio la nchi ambazo zinapoteza amani huko. Hili si jambo dogo, ni jambo lililojengewa msingi. Msingi huu pamoja na usimamizi wa viongozi wa serikali, lakini umejengewa msingi na viongozi wa dini kwa mahubiri ya wakati wote ya kukumbusha amani na mshikamano ndani ya nchi hii. Jukumu letu tuendeleze, kila mmoja aone anawiwa, anawajibika kuendeleza amani, mshikamano na utulivu katika taifa hili.